Ajali
Ndio,
imetokea muda wa saa 2 asubuhi.
ndio,
Ni hapa eneo la Ihemi ambayo ni kata ya Mgama,
ndio,
wilaya na mkoa wa Iringa. Hiyo kulikuwa na gari namba T449 DJQ ambayo ilikuwa na tera namba T351 BGZ.
ndio kamanda,
Hiyo gari ni aina ya FAU lori, ilikuwa inatokea barabara ya Njombe kuelekea Dar es Salaam ikiendeshwa na dereva ambaye kwa muda alikuwa hajafahamika kwa sababu aliondoka eneo la tukio kabla hatujafika. Gari yake iliacha barabara na kwenda kulia zaidi, yani baada ya kwenda upande wake akaenda kulia zaidi, na alihama upande wake. Kwa hiyo alivyohama akakutana na gari ambayo ni namba T 619 DHN aina ya Noah, ambayo hiyo gari Noah ilikuwa upande wake sahihi, ambayo ilikuwa inaendeshwa na mama anaitwa Stellah Bernard. Huyu ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Iringa na mkazi wa Kigamboni manispaa ya Iringa, ambayo ilisababisha dereva Noah kufariki papo hapo kwa papo. Kwa baada ya hii Noah kugongwa ilipinduka, na hiyo lori baada ya kugonga hiyo Noah iliacha njia na kwenda kupinduka.
ndio kamanda.
Kwa hiyo baada ya hapo ilibidi tuchukue mwili wa marehemu kupeleka hospitali kwa ajili ya huduma za kawaida, lakini tukawa tunaendelea kufuatilia dereva wa hiyo lori, maana baada ya tukio hilo hapo alitoweka kwenye eneo la tukio. Kwa hali ilikuwa ni hiyo.
Pengine kamanda, kwenye gari ya Noah kulikuwa na watu wangapi? Na kama kuna marehemu ni wangapi na majeruhi?
Kulikuwa na mtu mmoja tu, kulikuwa dereva peke yake huyu ambaye ni marehemu.
Aha,
Ndio.
sawa kamanda, pengine wito wako ni nini hasa kwa madereva?
Wito wa madereva tu ni kuendelea kuwa makini, kwa sababu tunakagua chanzo cha hilo gari kuacha njia, kuacha upande wake na kuelekea upande mwingine, kujua kama ni uzembe wa dereva au vinginevyo, lakini bado kwenye uchunguzi. Lakini kikubwa tu ni kila dereva kuwa makini barabarani, kwa sababu eneo lile barabara ni nzuri, haina msongamano wa magari, inapitika tu vizuri. Sasa changamoto zingine ambazo zinajitokeza ni zile ambazo zinahitaji uchunguzi. Kimsingi tu ni madereva kuwa makini barabarani muda wote, kwa sababu pia inaweza ajali ukasababishiwa kama hivi ambavyo mwenye Noah amegongwa, lakini yeye alikuwa katika sehemu yake sahihi. Kwa hiyo pia ni kuangalia pia na udereva ule wa kujihami ambao ni moja wapo. Kama utaona mwenzako anakwenda ndivyo, basi tafuta namna ya kujihami kabla madhara makubwa hayajatokea.
Sawa kamanda, asante sana.
Nakushukuru, asante.